Stori ambayo inaendelea hivi sasa mitandaoni ni kuhusiana na wachezaji wengi sana kuonekana wakijaribu kutafuta raia wa nchi ya Tanzania, lakini hapo tutakutana na mtu anaitwa Ahoua Mwakitalima Luyemula. Karibu tena mwanafamilia wa Simba Fans TV. Sasa kupitia ukurasa wa semaji la Kafu, Ahmed Ally ameweza kuandika caption ambayo kwa namna moja nyingine imekuwa ikizungumza au ikionyesha mazungumzo kati ya Mpanzu, Ahoua pamoja na Kibu Dennis endapo wakiwa wajaribu kutafuta uraia wa Tanzania, lakini kila mmoja akiwa anajaribu kujichagulia kabila lake atakuwa kabila gani. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimeelekea Ahoua atakuja kuwa moja kwa moja au atajichagulia kuwa Ubaya Ubwela Mzalamu. Sasa story ni kama ifuatavyo. Mazungumzo ya wachezaji: Mpanzu, mimi nitakuwa Mgogo. Ahoua, mimi Mdigo. Mpanzu, au niwe Mgogo? Ahoua, basi mimi nitakuwa Mzigua. Kibu, wewe mbona makabila yote yako ya Tanga tu? Amemuuliza Ahoua. Ahoua akapenda, napenda kuwa karibu na bahari. Mpanzu. Kibu, nishauri mimi niwe kabila gani? Kibu akamwambia Mpanzu, kuwa Muha. Mpanzu, Muha? Hapana, nikienda Kigoma napata hisia za Kongo. Kibu, basi Mnyakyusa. Mpanzu, au niwe Mwaisa safi, Mwaisa msafi sana. Ushauri mzuri huo, nitakuwa naitwa Elie Mwampanzu. Ahoua akaingia kati akasema, jamani mimi bado sijapata kabila. Kibu akamwambia, chukua Mlangi. Ahoua akasemaje? Kabila gani? Wanasema Ubaya Ubwela. Kibu, Wazalamu. Ahoua akamalizia, hii ndio kabila langu sasa, jina langu John Chale Kambi. Sasa hiyo ndio caption ameweza kuandika kupitia kurasa yake wa Instagram Ahmed Ally. Kwa uzuri zaidi unaweza kupitia kwenye kurasa yake Instagram Ahmed Ally ili uweze kuangalia au uweze kusomea na kufurahi na kuburudika. Hii ndio story ambayo inaendelea hivi sasa kuhusiana na wachezaji wa kigeni ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara kuomba au kuhitaji kuwa raia Tanzania. Hii ni kutokana na baadhi ya klabu ambazo zimeweza kubadilisha wachezaji wake na kuwa raia wa Kitanzania, lakini hii ni kwa upande wa Simba. Tutakuwa mwanafamilia wa Simba Fans TV pale ndipo utasubscribe na kulike.